Furaha ya Simba ni kubwa zaidi Yanga aliposhindwa kufuzu kuliko wao wangefuzu. Furaha yao imekuwa kubwa zaidi kwa sababu Yanga hajakuwa. Ni tabia za kishirikina hizo, tabia za uchawi uchawi hizo. Kwa hiyo sisi hawa watu hatuna haraka nao. Ndio maana jana tumesema kila aliyeonyesha jino leo kufurahia Yanga ametolewa, Waarabu wamekwenda mbele, ajue Waarabu wataendelea na maisha yao, tutabakia wenyewe vikao vya Kiswahili, tutazungumza hapa, tutajadiliana, kwa nini wewe ulicheka? Yanga ime maintain hiyo standard ya kufuzu mara tatu mfululizo kwenye groups za Champions League. Lakini ukumbuke ni taasisi yetu tulikuwa tumesubiri miaka 25 kucheza hatua ya makundi. Leo hii chini ya uongozi wa Rais Hersi tunacheza mara tatu mfululizo hatua ya makundi tukiwa na robo fainali moja na tuna fainali ya kombe la shirikisho. Kwetu hawa ni mafanikio makubwa sana kwa klabu yetu katika kipindi cha miaka 4.
Nitaka neno moja tu kwako, kwa sababu mtani ndio mambo yanayozungumzwa, mwaka kundi na mwaka robo. Sasa hivi kama Yanga mnaitwa mwaka kundi hivi, mnakubaliana na hicho kitu?
Sasa sisi shekhe, jina letu bwana linafahamika
Kwa sababu naishia hatua makundi ALLY Kamwe.
Sisi ni mwaka tano. Naipima hii miaka 4 kama ni miaka 4 ya mafanikio kweli kweli kwa taasisi yetu. Nasema mafanikio kweli kweli kwa sababu ukiangalia
Kisha matumaini zilikuwa ni timu mbili. Kombe la shirikisho ilikuwa ni Azam FC ambaye alikuwa na mchezo ugenini nchini Morocco dhidi ya Wydad Casablanca ya Ziyech, si ndio eh?
Ndio.
Lakini vile vile pale visiwani Zanzibar, Guantanamo New Amani Complex, Dar es Salaam Yanga Afrika wao walikuwa na mtihani wa kuwababadua, si ndio eh?
Guantanamo Bay.
Kablia GS, lakini wakitazamia mchezo ambao unapigwa nchini Misri kule Cairo kati ya Al Ahly dhidi ya FAR Rabat.
AS FAR Rabat.
Huyu hapa Ali Shaban Kamwe, afisa habari wa klabu ya Wananchi. Ali, habari za mchana huu?
Habari za mchana ni nzuri kabisa Justin. Vipi hapo studio?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, meza imejaa kweli kweli. Mdogo wako mzee wa mida yupo hapa, Sizia Sports, best host wa sports sasa hivi nchini yuko hapa, lakini chambuzi la system, suti kali kabisa ndani, Nike nyeusi, lakini naye Lugano Israeli, mzee wa black and white, lakini Kamtande yeye amejitayarisha kabisa kupiga picha kwa ajili ya kuelekea kwenye show hii ya Sports Knockout ya Mjini FM 92 nini pale Tano.
Black, black. Nukta tano.
Karibu sana mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika. Mambo vipi?
Mambo yako vizuri alhamdulillah, na nianze pia kwa kuwapongeza kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Mmekuwa na kipindi kizuri pia ambacho tunapata feedback. Unajua sisi wasemaji ni rahisi kupata feedback ya kipindi gani kinafanya vizuri pale ambako unapata feedback ya maoni ambayo umeongea kwenye hicho kipindi.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo mara nyingi ninapozungumza na nyie pia napata maoni tofauti tofauti kutoka kwa watu.
Ndio.
Tafsiri yake ni kwamba watu wanafuatilia kipindi, wanafuatilia kurasa za mitandao ya kijamii.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo kwa hilo ni wapongeze.
Sawa kabisa bana, tayari Dar es Salaam Yanga Afrika alama 8 mfululizo ukianzia hatua ya robo fainali mlivyotinga 2023 24 baada ya miaka 25 dhidi ya Mamelodi Sundowns alama 8. Baadaye mwaka jana kwenye makundi pia alama 8, nafasi ya tatu, na mwaka huu 25 26 alama 8 hazikutosha kufanya Yanga kutinga hatua ya robo fainali ya michuano ya klabu bingwa barani nini Afrika. Nini sasa malengo yenu na vipi ambacho mme achieve? Manake rais wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika Mhandisi Hersi Ali Saidi alisema malengo yenu ni group stage. Je, mmeafikia kile mlichotaka kukifikia? Mmefurahishwa nacho? Na nini ambacho mmekifanya kama mafanikio ya klabu bingwa kwa miaka hii tangu uongozi wa Hersi?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kilichotokea siku ya jana. Of course tulikuwa tuna dhamira ya kushinda mchezo wa jana na tukaingia kwenye pitch kupambana, tukapata matokeo mazuri yale ambayo tulihitajika kuyapata kwanza kabla ya kuangalia mchezo mwingine.
Okay.
Tukapata magoli 3-0 na lakini hatukuweza kusogea mbele kwa sababu mchezo mwingine ulimalizika kwa matokeo ya 0-0.
Ndio.
Kwa hiyo sisi assignment yetu tuliifanya vizuri kwenye mchezo wa mwisho, lakini bahati haikuwa ya kwetu kwenye mchezo mwingine.
Yeah.
Matokeo hayakwenda sawa na hesabu ambazo zilitakiwa kuwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Ndio.
Na tunawapongeza wachezaji wetu, tunapongeza benchi la ufundi na wanachama na mashabiki wote ambao walikuja New Amaan Complex siku ya jana kuiunga mkono timu yao.
Sawa.
Sisi kwetu kwenye Champions League, katika kipindi ambacho Young Africans imetransform chini ya uongozi wa rais wetu Engineer Hersi Ali Said, makamu wa rais Arafat Haji na wajumbe wa kamati tendaji wote, lakini pia chini ya mdhamini na mfadhili wa klabu yetu Ghalib Said Mohamed GSM, sisi tunaipima hii miaka minne kama ni miaka minne ya mafanikio kweli kweli kwa taasisi yetu. Nasema mafanikio kweli kweli kwa sababu ukiangalia kwenye ligi za ndani tumefanya vizuri sana, tumedominate mashindano yote ya ndani, lakini mashindano ya kimataifa kwa maana ya kombe la ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho tumefanya vizuri sana. Ukiangalia tumeweza kucheza katika miaka minne, tumecheza fainali ya CAF Confederation, tumecheza robo fainali ya Champions League mara moja, lakini tumekuwa na mwendelezo sahihi wa kufika kwenye hatua ya makundi mara tatu mfululizo. Mtu ukimwambia hivi anaweza kufikiri ni jambo la kawaida, lakini tukumbuke hakuna timu ya Tanzania ambayo imekuwa na mwendelezo wa kufuzu group stage ya Champions League misimu mitatu mfululizo. Inaweza ikaingia mara moja ikaenda shirikisho, ikaingia ikaenda shirikisho. Yanga ime maintain hiyo standard ya kufuzu mara tatu mfululizo kwenye group stage ya Champions League. Lakini ukumbuke ni taasisi yetu tulikuwa tumesubiri miaka 25 kucheza hatua ya makundi. Leo hii chini ya uongozi wa Rais Hersi tunacheza mara tatu mfululizo hatua ya makundi tukiwa na robo fainali moja na tuna fainali ya kombe la shirikisho. Kwetu hawa ni mafanikio makubwa sana kwa klabu yetu katika kipindi cha miaka minne. Lakini ukija kuangalia pia hata kwenye zile renki za ubora, wakati rais wetu injinia anaingia madarakani, haitueleza jambo ambalo kwenye mkutano mkuu inaonekana kama ni jambo la kusadikika hivi kwamba Yanga itakuwa miongoni mwa timu tishio barani Afrika. Ukizingatia tulikuwa hatujawahi kucheza hatua hata ya makundi, unakuwaje tishio barani Afrika? Lakini leo hatua ya makundi imekamilika, unaona klabu yetu imeingia kwenye nafasi 10 za klabu bora barani Afrika kwenye zile renki za ubora, na tumeweza kukusanya pointi 35. Si jambo la kawaida kabisa. Katika miaka minne klabu iliyokuwa inashika nafasi ya 82, na hiyo miaka minne Sheikh, unazungumzia juzi tu 2022, 2021, 22, sio kama ni zamani sana, ni juzi tu, nafasi ya 82. Uongozi wetu huu umeifikisha klabu yetu nafasi ya 5. Kimsingi hakuna klabu yoyote Afrika iliyokusanya pointi nyingi zaidi katika kipindi cha miaka minne zaidi ya Young Africans Sports Club. Hakuna hiyo timu.
Sawa.
Yanga imeweza kuwa na consistency ya kusogea juu, kusogea juu, kusogea juu mpaka sasa hivi tumeingia kwenye nafasi ya 10.
Sawa. Lakini Ali Shaban Kamwe tunafahamu nafasi ya 11 yupo CR Belouizdad, nafasi ya 12 yupo Wydad Casablanca ambao wana alama 33 na 32, na iwapo wataweza kufika hatua zinazofuata maana yake watatishia nafasi yenu ya 10, na wao wapo bado kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Wydad.
Ukiachana na mwekundu wa Msimbazi Simba, yeye nafasi ya 8, wakati chini yake kuna USM Alger ambaye naye akitinga hatua ya nusu fainali, naye nafasi yake ya 8 iko hatiani. Hii kwenu ikoje pia?
Ya, tunafahamu hata hiyo orodha imetolewa ni baada ya kukamilika hatua za makundi.
Yes, of course.
Maana kuna hatua ya robo fainali, kuna hatua ya nusu fainali na kuna hatua ya fainali.
Sawa.
Hatua ya makundi ilipokamilikia hapa, tunaangalia achievement yetu iliposogea.
Uko sahihi.
Yes, kuna chances za kuweza kushuka kama hao wengine watafanya vizuri.
Ndio.
Na hakuna shida katika hilo.
Okay.
Maana sisi tunaangalia idadi ya pointi ambayo tumekusanya katika kipindi cha miaka minne. Tumepiga progress ya namna gani?
Ndio.
Whether tuko nafasi ya 10, nafasi ya ngapi, lakini progress yetu kama taasisi imekuwa juu sana. Ndio maana leo hii tunazungumza baada ya makundi kuisha, tumekusanya pointi 35, nafasi ya 10. Si jambo baya, ni jambo ambalo tujivunie kweli kweli, kwa sababu ukifanya comparison na club nyingine, sisi grafu yetu inakwenda juu, wengine wanashuka chini.
Ndio. Ala.
Sasa kwenye Kiswahili sahihi wanasema anayekwenda juu anakwea, Anayeshuka chini anaporomoka. Sasa sisi tunaangalia renki zetu, sisi tunakwenda juu vizuri. Maana yake tukiweza kushikana tukawa pamoja kama hivi, tuna uwezo wa kusogea mbali zaidi katika miaka mingine inayofuatia.
Baada ya mchezo, mna kawaida viongozi wenu wakuu ukiongozwa na rais wa klabu kwa maana Mhandisi Hersi Ali Saidi huwa ana kawaida ya kuzungumza na wachezaji. Hili limewachukuaje? Mna wachezaji wa kariba ya hali ya juu sana na watu wengi matarajio kwa Yanga aina ya kikosi chake, ukiachana na mlichokivuna na achievement yenu ya malengo yenu, progress yenu iko sawa, lakini kuna ile sasa inayoonekana nje kwa shabiki aliamini kwa aina ya kikosi mlicho nacho, kina Depo wao Dube, Mudathir Yahya Bas na wengineo, watu walau waione na mafanikio. Imewachukuaje hii wachezaji wenyewe, Ali?
Kwanza ndugu yangu Justin, Champions League ni michuano ambayo inahitaji hesabu, alafu sio hesabu za kukaririka. Yaani Champions League 2 jumlisha 2 kuna wakati inaweza isikupe jibu la 4. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Nimeona asubuhi mjadala, mtu mmoja anasema Yanga wanatakiwa waboreshe safu ya ushambuliaji. Wamefunga magoli machache msimu huu, ndio maana wameshindwa kufuzu kwenda hatua ya robo fainali. Wakati huo huo ukitazama FAR Rabat kafunga goli tatu tu, tatu tu. Hivi tunavyozungumza yuko hatua ya robo fainali. Ndio maana nakwambia Champions League unaweza kuwa 2 jumlisha 2 ukafikiri 4, kumbe sio 4. Ikawa 22 wakati mwingine. Kwa hiyo sisi yako masomo tunayachukua. Kwa mfano ukiangalia tumekuwa na wastani wa pointi 8 katika misimu mitatu.
Uko sahihi.
Wastani wa pointi 8 maana yake kama kuna somo nataka tulipate hapa, sisi ni wazuri kwenye kukusanya alama ya ugenini, maana kila msimu huwa tuna alama moja ya away lazima tuipate. Lakini huwa kuna mchezo mmoja wa nyumbani ambao pia huwa hatushindi. Kwa hiyo ukija kwenye calculation maana yake area to improve tunakuwa tunazi highlight na area za kubakia kwenye ubora tunazi highlight. Kama tuna uwezo wa kuchukua pointi moja kila msimu away, maana yake tukiimprove kwenye kuchukua pointi ya nyumbani tuna wastani wa kupata pointi 10 tukaweza qualify. Lakini ukiangalia sasa Champions League ilivyo na muujiza yake, unaweza kuchukua pointi 10 na ukabaki nyumbani. Kwa mfano kwenye Confederation season hii Kaizer Chiefs wameingia mechi ya mwisho akiwa na pointi 10. Baada ya dakika 90 ametoka yeye. Zamalek amepita Zamalek. Kwa hiyo picha ya Champions League na michuano ya CAF sometimes inahitaji ufanye hesabu zako vizuri, lakini pia wakati usiku unapofika ujipange vizuri. Mimi kama kuna kitu najivunia ni hili kundi lilivyokuwa, na hata wakati kundi linapangwa vizuri, linapangwa kipindi kile watu walikuwa wakizungumza kuhusu Yanga itakavyofanya na wachezaji walivyokwenda kupambana mpaka tumeweza kufika siku ya mwisho kwenye hili kundi, hatujui nani ana qualify na Al Ahly. Kwa mimi nimeridhika sana na wachezaji. Na kwa upande wa wachezaji kama ulivyouliza, wamekuwa na mixed feeling. Unajua players mara nyingi wanacheza for the records kwa maana ya kutengeneza rekodi zao za kimpira, lakini pia financial benefit. Walikuwa na fungu kubwa mezani wamewekewa kama wangeweza kuqualify kwenda hatua ya robo finali.
Hilo fungu halikuwekwa kwamba wakishinda tu labda 2 plus, iliwekwa tu kwenye kuqualify kwa sababu mechi ya Misri ilikuwa haiwahusu.
Fungu lilikuwa ni kwenye kuqualify, ndio mazungumzo yalivyokuwa kwamba mtakapofuzu kwenda hatua, na hiyo haijazungumzwa jana.
Okay.
Ilizungumzwa muda.
Okay, hapo sawa.
Hiyo ilizungumzwa muda.
Kwa ni wenyewe wamelipoteza fungu pia.
Kuna kiasi kikubwa kimewekwa mezani, hichi kiasi mkiqualify mtakipata. Kwa hiyo wamekuwa na hiyo mixed feeling kwamba wamekosa kutengeneza rekodi kwa maana ya kucheza kwenye hatua kubwa zaidi, lakini pia kuna hela wameipoteza kwenye rekodi. Hawawezi kusahihisha kwa sasa hivi kwa sababu Champions League ni mpaka msimu ujao. Ila kwenye hela tarehe 1 kuna mechi inakuja, ndio uongozi ulichowaambia. Kwenye rekodi hamwezi kusahihisha leo. Yaani hamwezi leo mkacheza mechi mkaenda robo finali, imeshapita hiyo, ni mpaka next season. Ila hii hela ambayo mmeikosa leo, vuteni subira, kuna wiki mbili zinakuja mbele.
Kwenye hela Mmejipangaje kwenye mchezo huo wa tarehe 1, Ali? Naona baada ya mchezo tu kutamatika watu tena wakaanza kugawa risiti, wengine sijui nini, mambo yakatokea mengi tu yasiyofaa na yanayofaa, lakini wewe msimamo wako ukawa ni kwamba Machungu yetu tutayamaliza hapa hapa Zanzibar, 92.5 Mjini FM kuelekea mchezo baina yenu nyinyi dhidi ya nini? Simba. Ya Simba, ambapo nyinyi ni wenyeji.
Nimeshtushwa tu na hili jambo. Mimi kama afisa habari nilitoa taarifa kwamba mchezo wetu wa tarehe 1 mwezi wa 3 ambao sisi ni wenyeji dhidi ya Simba Sports utapigwa New Amaan Complex.
Sawa. Ndio. Sawa.
Nilitoa taarifa nikawakaribisha wadau wa soka waje kufuatilia huo mpira.
Sawa.
Lakini nimeshitushwa namna ambavyo watu wameiongelea hiyo kauli au wameongelea taarifa kana kwamba haijawafurahisha. Mimi niwaambie tu kitu kimoja. Sisi Yanga ndio wenyeji na hakuna anayeweza kubadilisha hilo. Manake simu zimekuwa nyingi sana hapa. Simu zimepigwa nyingi sana kutoka jana usiku mpaka leo ninapokuambia. Watu wakiuliza kwa nini sio Benjamin Mkapa?
Yeah.
Kwa nini Yanga wamepeleka mechi Zanzibar? Niwaambie tu ndugu zanguni, hizo simu wanazopiga hazitaweza kuwasaidia chochote. Cha msingi wajiandae, wavuke maji, wanatukuta hapa Guantanamo, tupambanie hizi pointi 3 inshallah.
Kwani haurudi bara?
Bara mimi narudi kwa sababu Jumatano nina mechi na hivi Cosmo wanatoka wapi? Cosmo
Dar es Salaam.
Cosmo wapo Kariakoo hapo jirani yako ALLY Kamwe.
Dar es Salaam, Dar es Salaam. Au mwasafirishe tu wao wawafuate Zanzibar ili mwasubiri huko kwa.
Kama Cosmo wako Dar es Salaam.
Ndio.
Na Mjini FM studio yenu pia iko mjini hapo.
Ndio.
Ndio.
Masaki kabisa.
Mnaweza kuwafikia kwa upesi kabla si hatujarudi.
Na kuwafanyeje?
Mkawape tu haya maagizo kwamba Jumatano wanacheza na Yanga. Kwa sababu mashabiki zetu bado wana simanzi ya kushindwa qualify, hatutafanya rotation ya mchezaji hata mmoja.
Sio kwamba ni muda wa kupumzisha nyota wenu kwa sababu ni wachache ambao wanaonekana wana perform.
Tutapumzika mwisho wa msimu. Hawa wamesajiliwa kwa ajili ya kuipambania timu. Kwa hiyo kama kuna mtu yeyote hapo ana namba za simu za Cosmo au unaweza Justine ukatoka ukawapitia kwenye kambi yao.
Mimi Cosmo ni njia yangu kabisa, napita ofisini kwao nitawapa taarifa.
Waambie basi ukifika wajulishe kwamba basi ukifika tu baada ya kukupa maji ukishakunywa waambie jamani, Jumatano pale
Chambuzi la system wanasema ni kwao.
Kazi mnayo.
KMC mnakwenda kucheza na timu iliyoipiga goli 3 JS Kabylie. Kwa hiyo watakie kila la heri. Wala usiwaogopeshe sana.
Sasa Ali Shaban Kamwe,
Waambie tu kila la heri.
Inaonekana kuna sajili ambazo zimefanyika dirisha dogo kwa wekundu wa Msimbazi Simba, na wanaonekana wanajivunia kwa sababu zime deliver on time na wachezaji wana flow. Ubora wa kocha Steven Barker Afrika unajulikana, kumtoa mtu aliyefifia kumfanya mke, na yule ambaye alikuwa hajulikani ajulikane, historia yake inajulikana. Stellenbosch wako pale, walioyafanya Afrika Kusini anajulikana. Mmejiandaa na Steven Barker, mmejiandaa na Aura, maana inasemekana Aura alikuwa anamweka benchi Pacome kule ASEC Mimosas.
Weye.
Ali Shaban Kamwe, kwako.
Mimi kwanza, ndugu yangu, sasa hivi unajua naingia kwenye vikao vya kujadili ujenzi wa uwanja wa kihistoria wa Yanga. Nashiriki kwenye hivyo vikao.
Unahamisha magoli sasa hapo ALLY Kamwe.
Leo hii hapana, leo hii niwe katika kikao kizito kama hicho, nije kuzungumzia wachezaji wa kawaida kama hao, nitakuwa nakosea heshima taasisi ambayo imeniamini na kunipa nafasi ya kuzungumzia klabu kubwa.
Libasse Gueye ni mchezaji wa kawaida Ali Shaban Kamwe?
Kama kuna mchezaji dirisha dogo ambaye amesajiliwa na value yake imeonekana 100%, yani usajili bora wa dirisha dogo mpaka sasa hivi ni mchezaji anaitwa Depu.
So alikuwa anaikaba Yanga kwa michezo mitatu kabla ya jana Dube kucheza.
Zungumza kwa namba shehe, zungumza kwa namba, zungumza kwa lolote. Kama kuna sajili bora dirisha dogo imefanyika, huyo mchezaji ni Depu. Tofauti ni moja tu, Depu amekuja kwenye timu ya mpira, wengine wamekwenda kwenye vikundi vya hamasa.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo kelele zimekuwa nyingi, kelele zimekuwa nyingi. Itafika tarehe 1 insha Allah, maanake mechi itaanza 2:15.
Ndio.
Yaani tumemaliza kufuturu, tumeshapiga tende na maziwa vizuri, tumeenda kuswali tarawih vizuri, tumerudi pale New Amaan Complex. Ikifika saa 4 sasa wewe utapata majibu mazuri. Hao uliowasema wote utapata majibu yao mazuri, wala usijali ndugu yangu.
Ubarikiwe sana Ali Shaban Kamwe, ikawe mchana wenye wema mkubwa sana. Tumezungumza nawe dakika 19 ambazo nadhani yule ambaye alipaswa kutaka kujua ambacho Yanga wanajiandaa nacho.
Kipi ni kipi na wapi tunaelekea?
Basi shukrani sana, na nawaomba mnavyochambua msisahau kuchambua ile anayekwea na anayeporomoka. Ni muhimu sana Watanzania wafahamu.
Huyu hapa Lugano Israel.
ALLY Kamwe, kwanza hongereni sana.
Naam, Lugano.
Mimi ni mmoja kati ya watu ambao naona kama Yanga amepiga hatua kwa sababu mko ndani ya malengo yenu.
Ndio.
Lakini mi nataka mnifahamu, nipate experience yenu ya kuingia hatua robo finali. Mmekwama kuingia hatua robo finali. Na Simba, kwa upande wa Simba ilikuwa inaitwa mwaka robo kwa sababu wanavuka hapo. Nyie mmekwama. Experience yenu mlioipata, mmejifunza nini hapo katikati?
Kwa hiyo mwaka kundi. Kwamba Yanga mwaka kundi au?
Sisi nimekwambia progress ya klabu yetu katika miaka 4 ambapo tumeviachia, ambao idadi ya pointi ambazo tumezikusanya.
Ndio.
Hao unaowasema, hao unaowataja sasa hivi wamemaliza nafasi ya mwisho kwenye kundi bovu zaidi Champions League msimu huu.
Ambao ni Simba.
Kama kuna kundi bovu zaidi Champions League msimu huu ni kundi ambalo lilikuwa lina Esperance, Stade Malien, Petro na Simba. Ndio kundi bovu zaidi kwenye Champions League. Wameshika mkia. Hao watu shehe, huwezi kuifananisha na Yanga ambao kwenye kundi ambalo ilikuwa la mabingwa watatu humu ndani. Ni dhambi kutaka kujadili hilo jambo, ila kwa sababu furaha ya mtu ni ambayo wanasema furaha ya mtu asiye nacho ni na mtu mwingine pia akose. Umeelewa vizuri eh? Yaani furaha ya Simba ni kubwa zaidi Yanga aliposhindwa kufuzu kuliko wao wangefuzu. Furaha yao imekuwa kubwa zaidi kwa sababu Yanga haijakuwa. Ni tabia za kishirikina hizo, tabia za uchawi uchawi. Kwa hiyo sisi hawa watu hatuna haraka nao. Ndio maana jana tumesema kila aliyeonyesha jino leo kufurahia Yanga ametolewa, Waarabu wamekwenda mbele, ajue Waarabu wataendelea na maisha yao, tutabakia wenyewe vikao vya Kiswahili, tutazungumza hapa, tutajadiliana. Kwa nini wewe ulicheka? Rudia majibu.
Sawa. ALLY Kamwe ndio.
Tazama mwenyewe katika timu 4 za Tanzania ni Yanga pekee tunasikitika. Singida wanakenua na wanasifiwa kwamba nyie hamna cha hatuwadai. Azam mechi imeisha, anasifiwa kipa, wametolewa kipa mzuri. Kipa huyu kipa wa AFCON. Hamna mjadala wa kutolewa hapo Azam. Kipa mzuri. Mtu kashika mkia kwenye kundi bovu la kwenye CAF Champions League msimu huu, ameambiweje? Wewe ungesajili hawa mapema hawa au uko mbali. Sisi tumeshika nafasi ya 3.8 kwenye kundi gumu zaidi CAF Champions League msimu huu. Watu wanatubeza, watu wanatucheka. Sometimes ndugu yangu, ukubwa unatuponza.
Sawa ndio. Sawa,
Ukishakuwa mkubwa.
ALLY Kamwe, kwa sababu naenda kwenye break kidogo, nitaka neno moja tu kwako, kwa sababu mtani ndio mambo yanayozungumzwa, mwaka kundi na mwaka robo. Sasa hivi kama Yanga mnaitwa mwaka kundi hivi, mnakubaliana na hicho kitu?
Sasa sisi shekhe, jina letu bwana linafahamika
Kwa sababu naishia hatua makundi, ALLY Kamwe.
Sisi ni mwaka 5.
ALLY Kamwe, asante sana bwana.
Shukrani sana.
Asante.
Anyway, bana, hard news updates ndio ambayo inafuata. Tukirejea hapa tutakuwa na ripoti nyinginezo. Utamsikia Ahmed Ali, meneja habari na mawasiliano kwa upande wa Simba Sports, pamoja na taarifa nyinginezo. Leo coach Miguel Gamondi amesign contract kuwa head coach kwa upande wa kikosi cha timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars.
Yes.
Manake ni rasmi sasa anakuwa kocha mkuu wa Stars kwa takriban miaka miwili. Kwa hiyo tuna ripoti kutoka kwa kocha huyo pamoja na management nzima ambayo imefanikisha yes, kwa Miguel Gamondi kuwa head coach.
Ndio.
Sasa Zanzibar, najua tuko live hapo kupitia 92.5 Mjini FM. Dar es Salaam pia tunasikika hivi sasa kupitia 92.5 Mjini FM. Tuko live sasa hivi dunia nzima kupitia mjinifm.co.tz au kupitia Radio Garden unatupata kwenye Sports Knockout. Bwana, taarifa kuhusiana na Simba Sports amezungumza Ahmed Ali, meneja habari na mawasiliano kwa upande wa Simba, kile ambacho kimetokea weekend hii na mnyama Simba, maana yake alikuwa anakamilisha ratiba tu katika michuano ya kimataifa.
Ya kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza salama ushiriki wetu wa michuano ya kimataifa, na japo hatujamaliza kwa namna nzuri kwa maana ya kusonga mbele kwenda hatua ya robo finali, lakini tunashukuru Tumemaliza salama, lakini tunashukuru timu yetu imeonyesha tumaini jipya kwenye mashindano mbalimbali ambayo yako mbele yetu. Msimu huu hatukuwa vizuri sana, hasa kwenye hatua za mwanzo za mechi za makundi. Timu yetu ilikuwa na mapungufu kadha wa kadha ambayo ilipelekea mechi zetu za mwanzo kuwa ngumu, lakini kwenye kipindi cha dirisha dogo tukafanya mabadiliko ya kuongeza baadhi ya wachezaji na kutoa baadhi ya wachezaji, lakini tayari ilikuwa tumeshachelewa, maana tulikuwa tayari tumeshadondosha takriban alama 9. Kwa hiyo mpaka tunakwenda kucheza mchezo wetu wa nne wa hatua ya makundi na ambao tumekuwa tumeshafanya mabadiliko na maboresho, tayari tukawa tuko nyuma, na kadri ambavyo tumepambana ikashindikana, na hatimaye tukaambulia alama 5 na tukashindwa kwenda hatua inayofuata, kwa maana hatua ya robo finali. Kwetu msimu huu tumetetereka, lakini tunajua wapi ambapo tumeteterekea na tukafanya mabadiliko kwa haraka, na timu yetu sasa imeanza kujitengeneza upya kuelekea katika ligi ya mabingwa Afrika msimu ujao.
Bila shaka mashabiki, wanachama, mioyo yao iko kwatu licha ya kwamba mjaingia katika hatua ya robo fainali, lakini kutokana na uwezo wa vipaji ambavyo mmesajili, maongezeko haya yameongeza amoni fulani hivi ndani ya viunga vya Msimbazi pale. Pengine kuna chochote kingine cha ziada?
Binadamu yeyote anapenda matumaini na matumaini ambayo Simba Sports tumeyaonesha mbeleni ni makubwa sana. Aina ya wachezaji ambao tumewaingiza kwenye dirisha dogo ni wachezaji ambao wanatoa matumaini hayo, ni wachezaji ambao wanakuaminisha kwamba kesho yetu itakuwa ni bora sana.
Bwana Ahmed Ali huyo akizungumza kuhusiana na wao kufurushwa nje katika michuano ya kimataifa na akikiri kabisa kwamba wamekuwa na msimu mbovu kwenye michuano ya kimataifa.
Ila mbona kama Simba msimu huu kufurushwa nje watu wamefurahia.
Ha?
Yaani wamefurahia kufurushwa nje msimu huu.
Sasa wewe unakwenda wapi mbele huko? Mbele
Na umeelewa swali la mzee wa mida?
Ya, watu wamefurahia.
Yaani Simba Ndio taasisi ambayo imekuwa na kutuhakikishia hatua ndogo kwao ni robo.
wenyewe wamefurahi.
Nchi hii huu mwaka wa 8 mfululizo. Niko sahihi mzee wa mida?
Ndio.
Na wamekuwa mpaka wakawa wanachekwa wakiitwa nini?
Mwaka robo.
Na baada ya achievement ya last year ambayo hata club shirikisho pia washakwendaga robo pia. Lakini last season wameweza kufika hatua ya finali ya kombe la shirikisho. Kwa maana hiyo tulitaraji, yani mimi bado kilio changu, lakini sitaki kukizungumza kwamba nyota wale ambao waliachieve mwaka jana.
Justin.
Na nimeongelea dirisha dogo ambalo Ahmed ameligusa.
Justin, yani hata mashabiki wa Simba wenyewe wanajua timu yao namna ambavyo inavurunda.
kwamba
Kwa hiyo yani hiyo ya kushangilia. Yani walikokuwa wanataka, walikokuwa wanataka, unasikia, walikokuwa wanataka kwenda, walikuwa wanakwenda
hapo hapo. Umeona sasa hiyo ubaya yake utakujaje huo? Si kwenye ligi timu inarejea kwenye ligi, si ndio? Mchezo wa usoni hapa ni Yanga, si ndio?
Ndio.
Watakuja makaburi mengine yatakuja kufukuliwa. Yaani kama timu inafurahia, yani no, Nielewe sasa maana yangu.
wanashinda watafungwa.
Yaani kama mnafurahia
Chambuzi wa system Mike.
Okay.
Yaani kama mnafurahia anguko lenu ambalo limetokea, alafu mnasema turejeshe nguvu kwenye ligi, ambao kwenye ligi tena huku bado hamna garantia ya kupata matokeo mazuri, kwa sababu pia tunafahamu performance yao ya Simba. Makosa ni yale yale ambayo kila siku yanajitokeza, si ndio? Maana yake hata kama Simba anapata matokeo first half, second half bado timu ina struggle by the way. Yaani unaona kuna namna pumzi zinaisha za wachezaji. Wanarudi kwenye ligi kama bado hamjapata mwarobaini wa ugonjwa ambao unakusumbua kwenye timu yako, maana yake unajisafisha wapi ili ukae sawa? Sijui naeleweka maana yangu.
Unajua ngoja kuna kitu kimoja
Kamtanda hajazungumza kabisa kaka.
Yeah, Unajua mimi nawaelewa Simba kwa mazungumzo yao ambayo wanazungumza kwamba wanarudi kwenye ligi, lakini wanashindwa kukubali kusema kwamba timu yao haipo sawa moja kwa moja, lakini kwa performance ambazo kila mechi wanaocheza inaonyesha Simba haipo sawa, na namuelewa mzee wa mida moja kwa moja hoja yake ambayo amezungumza kwamba kuelekea mchezo unaofuata kuna matatizo mengine ambayo yataenda kujitokeza.
Tumlinde.
Kwa sababu gani? Hata ukiangalia game ya mwisho ambayo Simba ameshinda, bado unaona kuna mistake, yani ukiingia kiufundi kuna mistake ambazo unaziona. So mimi Mistake ya kwanza ambayo nitaidoubt ni kwa kocha Steve Barker. Unajua ni mwalimu ambaye amekuja kumlist Dimitri Pantev kwenye mikoba yake. So Dimitri Pantev ile timu alikuwa anaiendesha, kuna sehemu ambapo aliishia. Wewe kama mwalimu Steve Barker, njoo uimprove pale alipotoka Dimitri Pantev na wewe uongeze kitu ambacho tunasema okay, Simba hii ime upgrade. Lakini ukiangalia Simba ya Pantev hadi sasa Simba ya Steve Barker ni ipo vile vile, kwamba engo ya kwanza ni engo ya intensity. Iangalie Simba ikiwa inacheza kwa kipindi cha kwanza kuanzia dakika ya kwanza hadi ya 20 watakupa mpira mzuri, wasema okay, leo Simba anashinda. Badala ya hapo unaanza kuwashika mashati viungo waoni, watatoka katika maeneo open, mawingo waone wanachokifanya. Unaanza sasa kuwadoubt mchezaji mmoja mmoja, mara Luemba, mara sui Aula, mara sui na nani, ndo wataonyesha hiyo performance. Ukitoka hapo game planning ya mwalimu. Unajua hakuna mwalimu ambaye katikani kwa hivi karibuni sio ukimchukua ule Morocco alipewa timu Pantev and then ukirudi nyuma kwa walimu wengine, hakuna mwalimu ambaye anafeli kwenye game management yake kama Steve Barker, na anapofeli auioni ile solution ambayo inatokea. Ukiangalia mechi ambazo Simba amepoteza zote alizokutana sio na Yanga sio kimataifa kwenye makundi, anafeli pale ambapo anapofanya substitution inafeli au anapoingiza wachezaji inafeli.
Steve Barker hajakutana na Yanga.
Anakosa plan.
Nimetolea mfano. Yani
Amechukua general.
Okay, sawa.
yeah, umesikia, nimetolea mfano. Inafeli kivipi? Yani kwamba ukimwangalia amefanya substitution zake, auoni ile tunasema end product nzuri kwamba lazima timu ni itapoteza. Unaona, kwa kama mwalimu kwa nini unashindwa kutatua hayo matatizo? So kitu kingine ambacho nakiona, na maana naunga hoja ya mzee wa mida kwamba Simba kuelekea michezo inayofuata kuna matatizo makubwa, bado wachezaji hawa improve kwenye engo ya fitness mchezaji mmoja mmoja. Yaani kuna wachezaji, mimi kifano nikianza kutem kwenye ile backline nyuma, nitamchukua Nangu nitasema superb, Lucien Dilake nitasema superb, Shomari Kapombe superb. Yaani fitness yao ni kubwa na anafanya kazi kubwa sana katika lile eneo la mwisho. Ukija katika eneo la kiungo, Yusuf Kagoma kwenye defensive analinda sana ile backline ya shambuliaji wake. Pale juu kidogo nitamweka Nabi Kamara na Alassane Kante. Ukienda juu pale, mtu ambaye naweza nikasema anafanya kazi kubwa na napenda kazi yake ni kuna ule Oula na ule Gwe, wengine wote yani bado unaona. Sasa kama mwalimu, wewe ni mwalimu mkuu, una wale walimu ambao wanahusika kwenye engo ya footwork. Huwezi kuwasema kwamba wachezaji wangu footwork yake ni mbovu, kwa sababu inapofika dakika ya 60 intensity inashuka, na maana ya intensity kushuka ni fitness ya wachezaji ipo chini. Mwalimu huwezi kuwalaumu wa watu ambao wanahusika na kuongeza fitness ya wachezaji improve, kwa sababu umeenda kufurushwa, umefurushwa makundi huko, umetoka umechukua alama tatu, na hizo alama tatu wenyewe nafikiri tu ni Stade Malien, baada ya kuona okay, tushapita, hebu ngoja tulizike twende hatua inayofuata. Lakini angesema kweli wa kazi, ingetokea kama ile mechi ya kwanza alikuwa anatawaliwa kwenye flanks for easy, unaona. Kwa hiyo unarudi kwenye ligi ambayo ukiangalia, yani unavyokutana labda na KMC au unakutana na Mtibwa au unakutana na JKT Tanzania, so timu za kawaida, ni timu ambazo zina tough match, unaona. Sasa hoja ya mzee wa mida na iunga kwamba Simba kweli ana wakati mgumu anaporudi anakutana na Young Africans ambayo nayo imetoka katika hatua ya makundi, lakini ukiangalia Young Africans, of course hakuna timu ambayo haina makosa, lakini Young Africans kuna kitu unakiona kwamba mistake tu imetokea. So kwa Simba sasa kurudi kwao huku bado, yani kwamba Simba ipo katika engo ya kujitengeneza na kuna
Kwa Mtande unataka kutuambia kwamba yani Stade Malien alimwachia Simba
of course yani alicheza, yani sio kama alimwachia kwamba hakutaka ushindani, yani hakutaka ile tough game.
au hajacheza mia,
Yani unajua kuna ile tough game, kimfano angalia game ya jana FAR Rabat na Al Ahly, ile ndo tough game.
Ashafuzu.
Yani unaona kabisa kwamba kuna vitu ambavyo ni
ila
Yanga na JS Kabylie
tunahitaji vitu vya msingi.
Al Ahly mwishoni kama vile waliagizwa na Yanga.
amekuwa tatu.
Yanga na JS Kabylie tough game kazidiwa Al Ahly, JS Kabylie kazidiwa.
Ngoja kwanza, oya ndugu zetu, ile mechi ya Misri kuna kipindi mwishoni kama Al Ahly waliagizwa na Yanga hivi. Hawa mkuona nyinyi hao? Umetazama mechi wewe?
Mimi nimetizama na nilizitazama zote.
Uliona kama wamejilaumu hivi, kuna kitu sijui waliandaliwa.
Sisi
Yeah,
Hawa mkuona?
tunaizungumzia Simba.
alijilaumu lakini hakucheza vizuri.
Tuko kwenye Simba.
Kwa sababu baada ya goli la tatu niliona simu imepigwa jukwaani.
Ya, tupo kwenye Simba, tunaizungumzia Simba.
Tuko kwenye Simba, tuko kwenye Simba. Mimi nimetoa ushauri wangu kwenye ukurasa wangu wa Instagram ukitembelea pale.
Ya.
Kuna ushauri.
Ya.
Ushauri gani?
Tupo tunaizungumzia Simba.
Maigizo mengi hiyo mechi unayoizungumza. Kuwa na mahusiano.
Mimi binafsi nimemsikiliza Juma Kamtande vizuri sana, na always huwa naheshimu mawazo ya mtu kulingana na kile ambacho yeye binafsi amekiona.
Chef chef. Ndio.
Lakini mimi ni mkumbushe tu kwa namna ambavyo yeye alizungumza. Ukitizama Simba ya Steven Barker na Simba ambayo imepita, wamebadilishana makocha wanne. That is Simba mbili tofauti.
Na we all know sasa hivi, mpaka sasa hivi watu wamediriki kuanza kusema right kama hizi mechi tatu za mwisho ambazo Simba amecheza ni kama momentum ile ambao angeanza nayo, manake tulikuwa tunaiona Simba inafuzu hatua ya nini, ya robo finali.
Unadhani imetokana na nini? Mwalimu au nyota walioongezeka?
Yani kwanza tu mwalimu kutoa maelekezo kwa nyota ambao wameongezeka na kutoa impact, nao pia lazima umpe credit coach. Hilo la kwanza, kwa sababu kocha ndo anapanga mpango kazi. Yani kama kocha anashindwa, tunakuja tunamlaumu kocha kutokana na kufeli kwa mpango kazi wake, na kocha akishinda tunakuja tunamsifia kocha amefaulu kutokana na mpango kazi wake. Kwenye mechi ambazo Juma Kamtande nadhani anaziongelea, Simba imefungwa na Azam FC chini ya Steven Barker mara mbili kwenye kombe la nini?
mara mbili
Mapinduzi na ligi.
La ligi amefungwa nani? Amefungwa Selemani Matola, tukumbuke jamani. Ligi amefungwa Selemani Matola, hajafungwa Steven Barker.
Yes, kapokea kipigo kwenye Mapinduzi, yeye kafungwa kwenye Mapinduzi.
Steven Barker kafunga kwenye Mapinduzi, si ndio?
Mapinduzi ndio.
Kuanzia alipofungwa hapo, amefungwa mchezo dhidi ya Esperance de Tunis.
Comeback ya Mtibwa ya hovyo.
Yes, comeback ya Mtibwa.
Moja kati ya mechi za hovyo.
Kwa sababu
Kama ile, ngoja kwanza tusende mbio mbio.
Mimi naweza Yeah.
Uhovyo ule ni sana uhovyo wa Simba dhidi ya Coastal Union 2-2. Fadlu Davids.
Perfect. Yeah.
Yeah.
Yani same style, same yani results, same, yani ule Kagoma yule eneo lile.
Mimi nawaelewa.
Nakuelewa sana sisi.
Hata ile game
Mimi nawaelewa.
Umesikia Mlanjize?
Labda muda wangu kidogo nimalizie.
Japo mfano kidogo, japo hiyo mechi na Mtibwa unajua squad ilikuwa tofauti na hii squad ya sasa.
Yes. Yeah, kabisa. Yeah, na alianza
Akina Mutale
Nyota hawa
Unajua Mlanjize.
Yeah,
Ile ile alikuwa anashinda
Naomba nilinde kwanza hoja yangu Juma. Mimi nazungumza kwa sababu wewe ulizungumza.
Ile aloshinda na niliu pale na pale Samuel baada ya Mtibwa kuna game nyingine alishinda pale Simba.
Ukiangalia performance ambayo Simba actually, mimi nilikiangalia development kuanzia kwenye level ya kimbinu, kwenye swala la fitness mimi naweza nikaungana na Juma Kamtande, lakini kwenye kuzungumzia swala la tactical, hata namna ya kuzitengeneza nafasi, Simba wameanza kuzitengeneza nafasi baada ya kuingia Steven Barker.
Watu wanachoka.
Kuzitumia nafasi, Simba imeanza kuzitumia nafasi.
Hata mwalimu amechangamka.
Yani kuna mazingira ambayo Simba, kuna mazingira ambayo unaona Simba inafanyaje, inafunguka na inakupromise. Hapa Juma Kamtande ameizungumzia Yanga. Yani anashindwa kuzungumza mchezo wa Yanga wa Simba na Stade Malien, afu anakuja kuzungumzia, anashindwa kuzungumzia mchezo wa jana wa Yanga na nani na JS Kabylie. Nikukumbushe Juma, mechi tano Young Africans amefunga magoli mangapi? Mawili. Si unanielewa? Mechi ya jana juzi, just in case nilizungumza hapa, coach anatakiwa afanye tactical adjustment.
Tano
Jana kaanza na back four, si ndio? Ameshinda magoli mangapi?
Matatu.
Matatu. Hata kushinda huko magoli matatu, angalia kwenye tactical approach ya coach Steve nani ya Pedro Gonçalves. Timu ya JS Kabylie walikuwa wanafika mara kadhaa kwenye lango la Yanga, sio kwamba JS Kabylie walikuwa hawafanyaji, hawafiki. Hawa JS Kabylie wameshamaliza, yani mechi zao zote wameshafanyaje, walikuwa hawana cha kupoteza. Unakujaje kusema Yanga ni haina madhaifu kuliko Simba? Yani mechi ya Simba, subiri kwanza, mechi ya Simba dhidi ya Stade Malien, Stade Malien alikuwa hana cha kupoteza kwa sababu
Sasa umesikia Mlanjize?
Shafuzu, ndio.
amefuzu. Mechi ya Yanga dhidi ya JS Kabylie, JS Kabylie alikuwa na pointi 2, hana cha kupoteza chochote. Kwa hiyo Yanga kashinda kwenye mechi ambayo JS Kabylie alikuwa hana cha kupoteza. Simba ameshinda kwenye mechi ambayo Stade Malien alikuwa hana cha kupoteza.
Hapo
Kabylie alikuwa na uwezo, Kabylie angemfunga Yanga angeweza kuwa watatu.
Brother wangu mimi umesikia?
Hapo hapo tu kwenye issue ya kuziweka mafungo mawili timu ya Yanga na JS Kabylie, ya Simba na Stade Malien.
Yeah.
Tuzungumze kwenye issue ya performance. Angalia performance ya mchezo kati ya, yes, na flow ya Simba na Yanga.
Flow ya Yanga na flow ya Simba.
Umesikia Mzamida?
Of course Yanga
Jinsi ilivyokuwa.
Mzamida
sina chemistry mrefu.
Second half jamani, kwenye ule mchezo wa Simba second half mpaka mimi kuna mtu kwa nimekaa naye pale.
Justin.
Akasema hivi, kwani Simba tupate bao la pili la kujihakikishia? Yaani tujihakikishie usalama wetu kwa sababu unaona baadhi ya wachezaji
Kwa Simba haiko sawa.
Unajua umesikia?
pumzi zimekata.
Umesikia unajua mimi mpaka umesikia?
Sisi hivi ngoja kamtana. Sisi ulituandikia ilikuwa dakika ngapi ile kuhusu issue ya Kagoma kwenye mechi ya Simba? Sio iko sida. Yaani sikuficha, yaani tunaongea, we love football guys.
Ndio.
Unajua mimi nawaambia ndugu zangu, kila mtu ana hisia yake, lakini let's talk about football.
Mpira hujifichi.
Simba haina kiungo.
Perfect.
Tutakulukuchukwi achana kucompare comparison na Yanga. Yanga ina advantage ya backbone yake ya muda mrefu. Duke atacheza kimazoea, Mudathir atacheza kimazoea. Lakini let's talk about football. Jamani, Kagoma hatoshi Simba.
Umeona JK, umeona ile eneo nazungumzia?
Unajua na hapo mimi nataka
Umeona ile eneo nazungumzia?
Hatoshi.
niongezee
Justin, umeona ile eneo nazungumzia kiungo ambao Simba tena tatizo jingine ambalo mara nyingi yanazalisha makosa, eneo la kiungo shuka chini na beki mmoja wakati.
Mmoja wapo.
Ture.
Anamtegea
na hapo
Sana sana sana.
mwenzie kweli rafiki yangu.
Nangu uombe Mungu nangu
na hapo
Kama Abdurazak,
akae.
na hapo mimi umesikia Caesar, na hapo mimi nataka kuongezea kwa nini mimi namdoubt Steve Barker.
unajua Abdurazak aliteseka mwaka jana nyinyi.
Unajua ukimwangalia Steve Barker kuna muda tunaangalia mpira kwenye engo ya kimbinu zile tactical. Unaona hii mechi inahitaji kiungo ambaye anapiga vertical. Alafu ile kiungo ambaye anapiga vertical unapo kwenye ubao. Au hii mechi unaona inahitaji kiungo ambaye ana hold mipira, ana dribble kwa kusogea, alafu huyo kiungo ipo kwa ubao. Muda ule ambao unasema tayari game ishaisha ndo anamuinua aende kucheza. Ukiachana na hapo, kuna muda juu pale washambuliaji wake mimi ndo nitalia nao wengi wanacheza kimazoea. Of course nimeona hoja nyingi kusema kwamba Mpanzu, yani kwamba Mpanzu kiwango chake kimeshuka. Mpanzu kiwango chake hakijashuka. Mpanzu ni mchezaji wa kawaida, ni tangu alivyokuja Simba anavyocheza ni vile vile hadi leo. Of course kitu ambacho kimetokea, watu ambao wanakutana nao mabeki tayari washajua kummaster kwamba Mpanzu atapokea mpira, atakaa nao, atazunguka zunguka, mwisho wa siku ataingia kwenye box.
Atavent kulia au kushoto.
Sisi tufanye nini? Zone marking tu. Kaba eneo ambalo mpira utapita, Mpanzu atazunguka, mwisho wa siku atapiga back pass, atarudi. Kama mwalimu Steve Barker uone hiki kitu kwa Elie Mpanzu, unabidi umwambie hebu badilika, one touch, two touch, kwa sababu walimu hawapendi vitu vitatu kwa wachezaji: kupiga back pass mara kwa mara, kukaa na mpira, kutoka kwenda, yani kwa mfano muundo wa ushambuliaji unaanza, yani mchezaji kutoka kabla ya mpira kutoka. Lakini ukiwaangalia wachezaji wa Simba wengi wanafanya hivi vitu, na hata magoli ambayo wanashinda Simba ni ubora tu wa mchezaji mmoja mmoja. Unaona kimfano kama magoli ambayo wanafunga, ni unaona mchezaji tu kwamba yani mchezaji kafanya movement ambayo anasema hii haikuwepo kwenye engo ya mwalimu.
Juhudi za mchezaji mwenyewe binafsi.
Yani ni ngumu kuona goli limefungwa Simba la muundo wa mwalimu, yani kwamba labda imeanzishwa build up ndio wamekuja katika eneo la kiungo wameenda kushambulia, au yani ni ubora wa mchezaji mmoja mmoja.
Lile goli tulilojadili hapa jamani, ule mpango wa timu.
Timu mbovu, KMC, timu mbovu kabisa.
Sizia, Sizia. Pamoja na kwamba tunazungumza haya, lakini tunazungumza kuhusiana na scenario ya matukio ya kutokuvuka hatua robo finali, si vitu kama hivyo, Simba, Yanga na vitu kama hivyo. Naheshimu kwa sababu pia taarifa ilikuja imechelewa kufanya usaili wa sauti ilikuwa, lakini Ahmed Ally aliongea vitu vingi sana. Nakumbuka kuna kipindi aliongeaga Ahmed Ally kwamba mtu ambaye anaenda robo finali atengeneze jezi. Unakumbuka eh?
Yeah.
Yaani sio na jezi mpya.
Yeah.
Yaani Ahmed Ally alizungumza pia kuhusiana na jinsi ambavyo wamepokea Yanga kutokwenda robo wa finali. Unajua ni hisia ambazo watu unataka pia kuzisikia. Najua amkufika kwa sababu ilikuwa ndefu sauti ambayo tulikuwa tumefanya na interview. Sasa kuna kipande hapa nilikuwa nimeongea naye, tukisikie muda ambao pengine mimi ningechangia, tusikie kidogo.
Sawa.
Sijui nani alikuwa anawapa hayo matumaini
Hapa anazungumzia kuhusiana na matumaini ambayo alikuwa amepewa kidogo, sauti naona kabisa iko kwa chini. Ahmed Ally huyo hapa anazungumza.
ambao wanaweza kwenda robo finali. Mimi nilikuwa siwaoni wao wakienda robo finali. Hawakuwa na hiyo timu ya kuwapeleka hatua ya robo finali. Labda watu tunasahau tu mechi ya kwanza ya hatua ya makundi iliyopigwa pale Amani Zanzibar. Ile mechi kiuhalisia iliisha kwa sare ya bao 1-1. Kiuhalisia ile mechi iliisha kwa sare ya bao 1-1. Mwamuzi anajua yeye alifanyaje ile mechi ikaisha kwa hawa mabwana kushinda bao 1-0. Kwa hiyo kuanzia pale kwa watu wenye jicho pana la mpira wa miguu walishajua huyu bwana haendi mbali, kwa sababu ile sare maana yake tayari walishaokota pale sare ya 1-1. Kila mmoja anaondoka pale na alama 1-1, na baada hapo hajashinda mchezo mwingine wowote hadi mchezo wa mwisho ambaye amekuja kushinda dhidi ya yule Kabali nani sijui. Kwa hiyo hawakuwa na hiyo timu ya kufika hatua ya robo finali. Kwa hiyo hata hayo matumaini sijui ninyi kama mliwapa matumaini, lakini mimi nilijua tangu mechi yao ya kwanza nilijua huyu haendi popote, hana hiyo timu, anachachatika tu.
Na Kumbuka kauli yako ambayo nadhani Simba ni kama mliishi nayo, kauli yako ya kwamba kama una uhakika kuingia hatua robo fainali basi usitengeneze jezi ya mashindano, tumia jezi zako za nyumbani. Simba mkutumia jezi mpya, mkatumia za nyumbani na kweli hamjavuka hatua robo fainali. Lakini upande mwingine nao wao wakatengeneza jezi ambazo zilikuwa ni mpya kwa ajili ya mashindano na wametolewa katika hatua hii ya magrupu, hawajaingia kwenye hatua robo fainali. Uliona nini Ahmed Ally?
Yameshapita hayo Lugano.
Ndio. Sasa tunaona kama unabii wako umetimia na ndio maana tumekupigia Ahmed Ally. Manake kama ulikisema kitu Simba amkufanya hivyo, manake kama mliona hivi, lakini kwa upande wa Yanga hawakukusikiliza kama nabii Ahmed Ally, na kweli ametokea. Jezi zitabidi zitumike kwa njia nyingine na ambazo sio uwanjani, pengine watu wavae mtaani na vitu kama hivyo. Uliona kitu gani yani mpaka ukatoa ile kauli?
Kwa hiyo nifungue kanisa.
Nadhani kama unabii kama huo wa Ahmed Ally si mzito sana huo.
Lugano, niache bwana.
Wamezungumzia, wamesema kwamba mchezo unaofuata wenyeji ni Yanga na wanasema mtakutana pale Guantanamo Bay. Ni kama hivi mnaonyesha kwamba kile kikosi ambacho kimempasua JS Kabylie goli 3-0 kwenye dimba lile, Simba anaweza kapasuka vile vile. Kuna chochote cha kujivunia kwa sasa licha kwamba mmepasuka mara nyingi na Yanga na mna wachezaji wapya kina Gueye, kina Aura, kina Loemba, mna chochote cha kujivunia au bado tishio la maneno ya Ally Kamwe yanaweza kawapa shida?
Acha kwanza tufurahie hii ya robo fainali kutoenda, alafu tutakuja kuzungumzia hayo mengine baadaye.
Ya kutoenda robo fainali, kutoenda kwa Simba, kutokwenda kwa Yanga.
Usichanganye mada Lugano. Kwanza hapa ni issue ya robo finali, na mimi niwaambie ndugu zangu wa Mjini FM leo mchambue vizuri, mzungumze vizuri kwa nini wanashindwa kwenda robo fainali kwa mara ya pili mtawalia. Bingwa wa nchi mara ya pili mtawalia anashindwa kutoboa kwenda robo fainali. Ni muhimu mkaufanya huo mjadala kwa upana kabisa, mkazungumza kwa hoja na mkazungumza kwa takwimu, changamoto iko wapi wanashindwa kwenda robo fainali. Hayo mengine ya dabi la nini haya tazungumza, unazungumzia mechi ya tarehe 1
Kwa kuwa yanahamishwa magoli hivi.
Na leo ni tarehe 10 na ngapi, sijui 17, sijui 18. Bado tuna muda mrefu kwa kweli. Hapa sasa mada ni robo fainali.
Kwa nini wanashindwa kuingia hatua robo fainali na Simba kuingia mara nyingi sana?
Kwa nini? Yaani hapo ndio kwenye mada hapo.
I say. Una lolote la kumalizia pengine watu wafahamu kuhusiana na kinachoendelea Simba sasa hivi?
Lolote ninalo. Kwanza niweke wazi kwamba nimefurahi sana hizi timu za Tanzania kushindwa kwenda hatua ya robo finali. I'm very happy, nimefurahi sana, sio kwa sababu nina chuki ama nina roho mbaya, lakini kwa sababu Simba tulikuwa hatupewi heshima yetu. Simba ndiyo tumeyatambulisha mashindano ya kimataifa katika nchi yetu hii ya Tanzania, na tukapambana tukawa tukifika hatua ya robo fainali. Ikafikia mahala kila timu ikawa inabeza juhudi zetu Simba Sports Club. Kwanza kila mtu akaamini hatua ya robo fainali ni hatua nyepesi. Kila mtu akaamini ya kwamba tunachokifanya Simba hata wao wanaweza kukifanya. Ikafikia mahala tukaitwa mpaka mwaka robo. Ni kuonesha kwa namna gani tulikuwa tunadharaulika. Wapo wengine wakathubutu kusema ya kwamba robo fainali sio mafanikio, mafanikio ni kwenda huko mbele. Kwa hiyo aina hizi za dharau ambazo Simba tumepitia ndizo ambazo zinatufanya sisi tufurahi hii leo, kwa maana ya kwamba wameshindwa kwenda hatua ya robo fainali, hatua ambayo Simba tumeenda kwa miaka 5 mtawalia ya robo fainali, wengine wameshindwa kwenda hatua hiyo. Hatua ambayo Simba tumekwenda robo fainali mbili za kombe la shirikisho, wengine wameshindwa kwenda hatua hiyo. Na Nachotaka kusema ni kwamba heshima ya Simba itarejea sasa. Kila mmoja ameona ugumu wa kuingia robo fainali, kila mmoja ameona vita kubwa ambayo Simba tulikuwa tunapambana kuingia hatua ya robo fainali. Hatua ya robo fainali, ndugu yangu Lugano, siyo kazi nyepesi hata kidogo. Simba tulipambana kufikia hatua hiyo. Heshima ya mnyama sasa imerejea, ndio maana mimi nafurahi. Kama ingetokea timu hizi zikafuzu kwenda hatua ya robo fainali, Simba tungeendelea kudharaulika sana.
Ahmed Ally, ndivyo? Amesikika amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na Simba yake, ndivyo? Na kile ambacho kimetokea kwa jirani zao kikosi cha Young Africans.
Sema nadhani kuna issue moja ya tufike pahala tuthamini mpira alafu tuthamini ukubwa ambao tunauendea. Simba ameyafanya makubwa sana
ambao anatakiwa heshima,
lakini haiwi excuse ya ambaye kwamba mimi nilifanya sasa hivi sifanyi, wewe umeshindwa, basi mimi nilifanya.
Ya kutokufanya vizuri.
Yaani mimi nachotaka hapa nione Simba anaitafuta nusu na fainali,
anatoka hapo alipo.
Sasa unatokaje?
Yes, yani kutamba mimi sifiki hata robo sijui nini, lakini huyo mtu ambaye anakwambia ni mtawalia, ambaye anakwambia ndo bingwa wake ndani, tayari yeye ni bingwa wako.
Yes.
Anakugonga mara sita, ana ubingwa na huwa anautafuta watano, machi moja sio mbali. Yani yote ya yote haya ukiyakusanya, tunajitetea kwenye ubingwa mdogo, yani ubingwa wa Angola, ubingwa sijui nimempiga Stade Malien, yani Lugano.
Na mimi ndo maana kaongezea muda ule.
Tufike tujadili wapi tunakwama.
Na ndio maana
Unajua kesi kama mwelewa.
Ngoja Lugano, tufike tujadili wapi tunakwama, nini kifanyike, kwa sababu hakuna klabu ambayo ilionyesha Afrika Mashariki ni mfano kama Simba.
Yes.
Alafu leo hii ndio mfano ambao kumbe kuteremka unaweza kuteremka sekunde tu.
Yeah, iko wazi.
Yaani mporomoko wa Simba ni wa
Lakini unasikia?
yani kila mtu anakutamani
kihistoria pia.
Justin, mimi nadhani ndio maana nilisema
acheze na wewe.
Yeah.
hapa mwanzo kwamba Simba sio kwamba hawajui situation waliokuwa nayo,
Yeah.
Yeah.
wanaifahamu vizuri.
Yeah.
Na situation ni hesabu nyepesi, ni kama ambavyo tunazungumza TP Mazembe sasa hivi.
Kabisa.
Yeah.
Kwani unadhani matajiri wa Mazembe hawaumii timu yao?
Kina Charles Boys Katumbi.
Wale Petrol wana unadhani hawaumii?
Unajua sawa.
Wanaumia Simba.
Umesikia?
Yaani kinachotokea kidogo tu, kinachotokea kwa Simba Sports, kwanza wameshakubali kwamba situation waliokuwa nayo ni mbovu.
Sizia.
Na ndio maana mwanzo wa mazungumzo yao yote walishasema hiyo kwamba
Yeah, sure.
Yeah.
bana, sikiliza, sisi huu mwaka huu
Umeona?
Haukuwa wetu.
sio lakini sasa baada ya hapo
Umeona?
Ndio.
sisi tulishafanya hivi vitu
Sawa,
Sasa
na wakati sisi tunafanya tulikuwa tunaitwa hivi.
sikiza kidogo.
Sizia
Sizia.
Ni hesabu nyepesi tu.
iko hivi. Unajua ni somo tu la kimaisha ambalo Simba amekubali. Unajua mimi na wewe inawezekana tukalaumu hata wazazi wetu hawakutufanyia 1 2 3. Si ndio? Ni kwa sababu hatukufika kule. Sasa baba baadaye anakuja anakwambia umeona sasa na wewe umeshakuwa. Umeona ugumu wa kupata chakula nyumbani. Unajua unaona ugumu wa kutafuta ada, unaona ugumu wa kufanya kuwa na magari nyumbani. Umeshafika sasa. Ulikuwa unaniona mimi nilikuwa mzembe.
Yeah.
Ahmed Ally amejaribu kuongea kikubwa kuonyesha Yanga kwamba nimefurahi kwa sababu ya watu kupata somo. Ile mwaka robo unajua ulikuwa unachukulia poa.
Yeah.
Umeelewa? Yaani kwamba Simba alikuwa anakwama, wanakwameje? Sasa wewe umekwama unasemaje?
That's great.
Ndio maana nimekuja kumuuliza swali.
Wewe Lugano.
Hujanielewa Lugano. Ahmed Ally yuko sahihi.
Na yuko
Yuko sahihi.
Mimi analinda, sorry, analinda nembo ya Simba.
Simba. Yaani umesikia Justin Jess? Ya Simba, hawezi kuzungumzia vizuri Yanga.
Lazima afurahie kuona hawa amedondoka. I second it's okay.
Lakini kazungumzia na somo pia.
Last season umeachieve finali ya kombe la shirikisho. Kama meneja wa habari na mawasiliano wa nembo kubwa Afrika Mashariki mwenye numbers ambazo tunaamini tunaitafuta top 3 Simba.
Yes.
Mwaka huu wapi mlikwama? Yaani ngoja Lugano, yani hapa hakuna cha Ally Kamwe, hakuna cha Ahmed Ally. Hawa wote wanalinda ugali wao na sisi ugali wetu ni habari hapa.
Ndio.
Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Yaani hakuna mwenye nafuu, hao hapo hao. Msikilize nikwambie Lugano. Hao mabwana, huyu anajivunia ametoka namba 82 kaingia top 10.
Ni mafanikio.
Lakini tuna mquestion kuwa na mwendelezo wa kuishia hapa, lini utaenda juu? Swali langu lilikuwa ni pale pale na sikuchelewa.
Yes.
Nadhani ulinielewa. Huyu aliuliza swali lake na nimeliingiza huku kwamba kuna hao wa chini hapa watapata alama, watakuja hapo juu.
Yeah.
Wewe hautakuwa tena top 10.
Kabisa.
So yule haja drop, ila namba zake zitakuwa hazitoshi kuingia top 10.
Huyu anayesema huyu bora kakosa, unajua fikra zetu sisi fukara ni kuona na wewe unakosa. Yaani hiyo sio heshima ya mpira. Ahmed Ally anatakiwa asikitike kwamba nyinyi si mmeimprove, nyinyi si mnatuweza ndani. Alianza vizuri sana.
Yes.
Kwamba mbona nyinyi hamtuwakilishi vizuri kama sisi tulivyokuwa tunaliwakilisha taifa. Anafurahia na wao kuto kufika huko. Huo ni umasikini wa fikra katika mpira. Kwanza ni kuto kutendea mpira wetu na ligi yetu thamani.
Heshima.
Mimi nakwambia, amini usiamini, ukiwa na fikra za kimasikini na ufukara, yani mimi sitaki kuona hata umevaa shati wewe. Hizo ni fikra za kichawi kwelikweli.
Jamani,
Ally Kamwe alizungumza hapa. Lakini kwa kumalizia.
Yeah.
Hiki alichokisema Ahmed Ally kinatupa picha ya mpira wetu, kwa sababu hata ungeangalia upande wa Ally Kamwe naye angesema hivyo hivyo.
Thank you.
Umeelewa?
Ndio point hapa, tutatoka na ametutuma.
Vyote angesema hivyo hivyo. Yeah.
Sasa ametuambia tujadili.
Yeah, tujadili.
Yeye mwenyewe ametuagiza Ahmed Ally.
Ally Kamwe naye
Tunatokaje hapa kwenda huko?
Mimi kidogo Mimi kidogo tu.
Mjadala.
Kama naye katuambia tuchambue.
Tuchambue sasa.
Mimi kidogo tu nikumbushe vitu. Umeona kipindi kile cha Fadlu Davids anakuja Simba, si ndio? Alikosa ubingwa akasema anajenga timu.
Yeah.
Si ndio? Tunarejea msimu huu. Manake kama ikitokea Simba asipochukua ubingwa tuwahoji kwenye engo ipi? Bado anajenga timu au bado timu ipo katika yani uongozi wa Simba bado hujakaa sawa?
Hiyo ya kujenga timu ilikuwa ya Fadlu Davids na msimu huu hakuna hiyo kauli.
Sasa Fadlu Davids kafanikiwa 5,000%.
Ndio maana kuja Ndio maana mimi nakuja.
Kaitoa mwaka robo, kaipeleka finali.
Umeona alichokuwa anazungumzia Ahmed Ally hapo. Kuna kakichaka fulani hivi wanataka kujificha kwenye kichaka kidogo, maana yake utaonekana.
Siku zote kakaangu.
Lakini Simba si wameshakubali.
Yeah.
Kwamba
Yani hii situation waliokuwa nayo kwamba sisi tumedrop.
Na
Nani amekubali?
Nani amekubali?
Ngoja sasa, nani amekubali?
Ahmed Ally mwenyewe kazungumza.
Ahmed Ally hachezi mpira jamani.
Sisi hapa.
Kwanza Sabali.
Sisi hapa Mjini FM.
Kidogo ngoja kwanza.
Yes.
Hivi sisi tunategemea Ahmed Ally aongee vitu vigumu kwenye kinywa chake, Afisa
Kaka. Sasa na ukija kwenye uhalisia Simba amedrop.
Yeah.
Yani hiyo haijifichi. Yani ukija hata kama Ahmed asipozungumza, tukija kuizungumzia Simba.
Nakuja swali hapo hapo sisi.
Yeah.
Manake akikosa ubingwa aseme tumekubali sisi tuna drop.
No.
Sasa hiyo
No, hawezi sema
Inakuwa mara ngapi?
No, you can say that.
Inakuwa mara ngapi sasa?
Sorry.
Lakini uhalisia uliopo Justin, yani kile ambacho nakizungumza ndio maana nime mention kwamba hichi ambacho napitia Simba sio kwamba ni Simba peke yake Afrika hii wanapitia.
Timu nyingi hapa ziko kati hapa.
Timu nyingi. Enyimba wako wapi sasa hivi?
Of course, Charlie. Yeah.
Wale Rivers United.
Of course. AS Vita.
AS Vita.
Oloya yenyewe Guinea pale.
So, hichi ambacho unapitia Simba si kwamba ni Simba peke yake. Nilikuwa nazungumza, tutamsikia Mohamed Reski ambaye ni agent wa Miguel Gamondi. Anasema contract ambayo Miguel Gamondi ameingia kuwa head coach wa timu ya taifa, yani pesa ambayo anaivuna ukimtoa Florent Ibenge, I think yeye ndiye ambaye anayefuatia kulipwa pesa nyingi zaidi kwa hapa East Africa tunazungumza.
Kwa hapa nchini. Sawa, sawa.
Lakini Azam FC iko wapi?
Yeah.
Licha ya uwekezaji wote ambao wameufanya na this season, yes, tunakwenda wameingia mpaka group stage, lakini hebu
Nishakuelewa. Yeah.
Yeah, kwa mara ya kwanza.
niambie results zao zikoje kwenye hayo mashindano?
Kwa mfano huyu mmoja kashindwa robo, kakimbilia kwenye namba zake kichaka hicho.
Steve?
Ndio.
Mimi nawaambieni, yani mimi huwa niko hivi guys. Sema mnachelewaga kunipa nafasi ya kuambia niko hivi. Kakimbilia kwenye namba zake 82 tu 10. It's okay. Kaja na kichaka kingine anasubiri machi moja kwa sababu anaamini huyu mwenyewe anamuita mai wake. Huyu mwingine kaja anaamini ubingwa wake yeye ni Yanga kutokwenda robo. Hivi huo ni ubingwa? Guys, ngoja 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 kwa mtani.
Huko ni kufeli.
Tukubali huo ni ubingwa.
Hapana.
Nakuuliza wewe Mlanjize mchambuzi. Ule ni ubingwa? Yani mimi nilikuwa mbabe, nilikuwa na kuwakilisheni na nilikuwa napata hizo namba. Thank you very much indeed. Yani kabisa clean. Yani no doubt Simba amefanya mengi makubwa. Ubingwa wako leo hii napigwa ndani mara sita, wewe ni mbabe wangu wa ligi miaka 4 mfululizo, umeshindwa kwenda robo, mimi bingwa.
Na hiyo na hiyo just in case ambayo umeizungumzia wewe ni nzuri kwamba wanapopata mistake wanakimbilia kwenye vichaka ndio inaenda kuwapoteza moja kwa moja.
Nisaidieni wachambuzi. Yeah.
Wanabidi wakubali kwamba tumetolewa, kiwango chetu kilikuwa kibovu. Msimu unaofuata tunaenda kuboresha, kuwa straight forward. Yani unavyojificha sijui kwenye namba, sijui mimi nimekuwa nafasi ya 10, sijui mimi ndo nilikuwa dominatory robo finali, sijui mara ngapi, kwamba
And let's say jana Yanga kafuzu. Ahmed Ally angetuambia nini leo?
Angekuja na nyingine.
hapo sasa umesikia, hapo angesema kwamba Al Ahly amemsaidia.
Unajua
Sawa,
na uzuri unapata wapi ujue Mlanjize?
tunalinda muda. Anyway.
Sawa, faida wanatawala 90% nchi hii.
Yeah.
Watu wengi ambao wapo kutawala watu, akili ndogo inatawala akili kubwa. Yaani huyu anaowadanganya ni watu wenye akili ndogo.
Hawezi kudanganya wewe.
Tuna taarifa kuhusiana na timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, ambapo leo coach Miguel Gamondi amesaini contract ya miaka 2 kuinoa timu ya taifa ya Tanzania. So tuna join na Mariam Mshana, sivyo?
Ndio.
Anatujuza zaidi juu ya contract hiyo.
Sasa hivi hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kinachoendelea ni utiaji wa saini wa mkataba wa kocha mkuu wa timu ya taifa Miguel Gamondi. Ameweza kusaini mkataba wake mbele ya waziri wa sanaa, tamaduni na michezo Paul Makonda. Ameweza kutia saini pia akiwa na rais wa TFF Wallace Karia. Ameweza kutia saini na shughuli zingine zinaendelea.
Amesaini mkataba wa miaka mingapi?
Amesaini mkataba wa miaka 2.
Kiasi cha fedha kimetajwa hadharani?
Hapana, hajaweka hadharani, ila amesema kwamba mkataba wake atakuwa analipwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan.
Yeye kwa upande wake Miguel Gamondi ametoa ahadi gani kwa Watanzania? Maanake kijiti alichopewa ni kizito. Tumeona kwenye michuano ya AFCON iliyomalizika timu ilicheza vizuri mno.
Kitu ambacho ameongea mbele ya waandishi wa habari ni amesema kwamba ana jukumu gumu sana mikononi mwake la kuifikisha timu pale inapotakiwa, na amesema kwamba 2027 AFCON ipo nchini kwetu. Kwa ni jukumu lake yeye kuifikisha Taifa Stars katika kiwango ambacho kinatakiwa, kiwango ambacho sahihi, yaani kwamba ana matarajio ya kwamba tunaweza tukaingia fainali katika michuano ya AFCON na pia ubingwa unaweza ukabaki katika nchi ya Tanzania.
Kabla ya kusaini huo mkataba, tusikie pia alizungumza nini rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania Wallace Karia.
Wallace Karia ni amefurahi kuona kwamba Miguel Gamondi amekubali kusaini mkataba, pia anaona matarajio makubwa katika timu ya taifa. Amewataka baadhi ya wachezaji, mashabiki kujitokeza kwa wingi ili kuweza kuishabikia Taifa Stars iweze kufikia, yani mashabiki watokee kwa wingi, yani uwanjani wafanye vile na kama nchi zingine zinavyofanya, kwamba hamasa ziwe nyingi, yani mashabiki wanapojitokeza na mchezaji pia anapata ile motisha na morali ya kucheza vizuri katika mechi hizo. Kwa hiyo amewataka mashabiki na wachezaji na benchi la ufundi kwa ujumla pamoja na kocha mwenyewe sasa, yani afanye vizuri ili timu ifikie kiwango ambacho kinatakiwa, kwamba tusiishie tu kwenye hatua ya makundi, bali tufike fainali na tuchukue ubingwa hapo.
Umekaa hapo uwanja wa Taifa, hebu tujuze kidogo maendeleo yapoje, manake siku zinakaribia 2027 sio mbali sana mali ya mchana.
Kwa hapa Taifa kama nilivyokuambia, maboresho yamekuwa mazuri, tunaona kabisa kama hapa ndani wamefanya vizuri sana kwenye ukumbi wa press conference, ni wamejitahidi, yani mazingira ni mazuri yanavutia kweli. Viwango ambavyo TFF wamevifanya ni vile viwango vya FIFA.
Nakula tu shushu sasa hivi hapo.
Tena unauliza tena waziri kaja tusile shushu tena ndugu yangu. Moja nanukuu katika baadhi ya maneno ambayo waziri ameongea kwamba tumetengewa fungu waandishi wa habari, fungu letu na Rais Samia Suluhu Hassan kwamba tuna pesa zetu na wale content creators na wana fungu lao. Kwa hiyo ukiniambia tusile shushu ndugu yangu hapo anapotea. Shushu lipo.
Manake shushu muhimu Mariamu Mshana, shushu muhimu.
Shushu muhimu ndugu yangu, mchana ujua kali. Nikitoka zangu hapo nje nikapata zangu pesa baadaye, tunajua sasa hivi mchana.
Ndio. Bana sawa, shukrani sana Mariamu Mshana. Cha mwisho cha kumalizia?
Cha kumalizia na wataka wasikilizaji wa 92.5 waendelee kutufuatilia Mjini FM kwamba wasituache, waambie nawapenda sana.
Asante sana.
Bwana, hiyo ni ripoti ya Mariam Mshana, sivyo?
Ndio.
Kuhusiana na coach Miguel Gamondi kusign contract kuwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Na tumefanya mazungumzo pia moja kwa moja na Mohamed Reski, yeye ni wakala wa Miguel Gamondi, kuzungumza kuhusiana na project mpya hii ambayo Miguel Gamondi ameingia nayo akiwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars.
Right now the Miguel Gamondi is official coach of national team of Tanzania. For him is a very important project. It's a country that he loves a lot. He coached many years. He was many years in Yanga, then after in Singida. So and after a very, very good experience in the African Cup, and then he is excited to continue his job after the meetings with the federation and also some meeting with the ministry. Everybody happy and they want to work hard for get a good result. Everybody like have the same vision.
For get the success of the national team of Tanzania and to do the good result that make everybody happy in the country. So he's very happy and proud to take the team, and he's already working. He went to almost all the games to see, that was in Dar es Salaam and in Zanzibar to see the games, the players and everything. And he will be trying also to work to see, to discover some Tanzanians players that they are in Europe or in some other countries. So it's also a good thing that he will be doing. And from his experience, he will try to make it very good. Everybody will help each other for the success of the national team.
Ni mjasiriamali au mfanyabiashara wa kati, yawezekana ikawa mfanyabiashara mkubwa pia. Na mara nyingi huenda ukawa unajiuliza kwa nini bidhaa zako ziwe na alama ya ubora ya ZBS. ZBS, taasisi ya viwango Zanzibar, inakukumbusha umuhimu wa bidhaa zako kuwa na alama ya ubora kwa faida yako. Alama ya ubora katika bidhaa zako itasaidia kuingia kwa urahisi katika soko la ndani na la nje. Itakuwezesha kuhimili ushindani wa soko kwa wakati wote, kumthibitishia mlaji kuwa bidhaa yako inafaa kwa matumizi yake na kukuza jina la biashara yako sokoni, huku uaminifu ukiongezeka kwa wateja. Alama ya ubora itakupa fursa ya kuingiza bidhaa zako katika maduka, supermarket, taasisi kama maskuli, hospitali na kadhalika. Itakuwezesha kupata mikopo ambayo itainua biashara yako. Kwa maoni zaidi, fika katika ofisi za ZBS zilizopo Maruhubi Unguja au Pemba Kinazini Chake Chake, Wete na Mkoani. Unaweza kufanya mawasiliano kwa barua pepe info@zbs.go.tz au tembelea tovuti yetu www.zbs.go.tz. Kumbuka, alama ya ubora kutoka ZBS ni thamani ya bidhaa yako.
Sports Knockout Mjini FM.
Dakika 24 zilizopita nimeona taarifa ya shirikisho la soka barani Afrika CAF wakithibitisha kuagiza juu ya vurugu ambazo zimetokea kwenye ule mchezo wa FAR Rabat dhidi ya Ahly kufanyiwa haraka iwezekanavyo uchunguzi wake, sivyo, kutokana na matukio ambayo hayakubaliki katika uwanja wa michezo.
Mara pap. Eh? Nasema mara pap.
Haiwezekani.
Mimi nimesema mnaelewa mara.
Nimekuelewa, yani kabla hujamaliza story yako najua ndo nakuelekea.
No, yani No, sio kama haiwezekani, ila hawezi kuamua hivyo vitu CAF.
Haiwezekani.
Kama wangekuwa wanaweza kuamua ingewezekana.
Hapo kuna Morocco na nini? Morocco na Misri.
Ndio.
Kwa sababu sikiliza nikwambie.
Hawezi kuamua.
Moja kati ya adhabu ambayo adhabu inaweza kutokea kwa Ahly. Unajua walikuwa wameruhusiwa full house mechi zao.
Yeah.
Yes, wanaweza kukutana na ban kama ile ambayo imewakuta FAR Rabat kwenye mechi zilizopita.
Sasa kanuni inasema ukirudia wakati umefunguliwa within 3 games. Yani maana yake dakika 90, dakika 90, dakika 90, unasema dakika 270, si ndivyo? Una uwezo wa kufungiwa milele huo uwanja kwa timu yenu.
Okay, sasa
Unaona kanuni hiyo? Kwa hiyo itawapiga pabaya.
Lakini hii ni game, hii si ni game 1 kwa ambayo imewakuta kikosi Ahly, sivyo?
Umeelewa maana ya ndani ya michezo mitatu?
Imetokea hivyo.
Sasa ndani ya mchezo mmoja tu tayari. Manake ndio mbaya zaidi. Yaani mmefunguliwa ndui na nyie njwe.
Subiri kwanza, mimi sijakuelewa vizuri. Hebu
Kanuni inasema hivi. Iwapo umefunguliwa alafu zikatokea vurugu ndani ya michezo mitatu, yani maana yake dakika 270 ya michezo, yani 90 hizi, 90 zingine, michezo mitatu.
90
Yani Justin unataka kuniambia kutoka hatua ya mechi hii next game tena
Yani hii ingepona, mfano hamna fujo, alafu ile nyingine pengine hamna fujo, ile nyingine pia hamna fujo, mechi tatu katika hiyo ground pale mnaweza mkapona kufungiwa milele.
kabla ya au baada ya
Lakini ndani ya michezo mitatu mnatazamiwa, mkafanya fujo ndani ya michezo hiyo, mnaweza mkafungiwa milele
kwa maana mwendelezo.
Okay.
Sasa wa kwanza tu
tayari.
Yeah.
Lakini pia pamoja na kufungiwa milele, nadhani bado kuna criteria ambazo zinaweza kapikia hatua ya huko. Umeelewa? Ni kwamba source alikuwa ni nani?
Inaangaliwa.
Inaangaliwa. Nani alianzisha hiyo vurugu? Ilianzia wapi? Kwa hiyo kila kitu kitaangaliwa ili uweze kupata haki zako.
Mfano kuna moment ya Reda Slim Mchezaji wa zamani wa Ahli ambaye alikuwa anazungumza kwamba mimi nimeshacheza hapa hapa, mimi ni nyumbani, mashabiki hawawezi kufanya chochote, yani tutokeni, tutokeni, kwa sababu ilikuwa ni wako ndani ya pitch, then wanataka kutoka nje, sivyo?
Uko sahihi.
Lakini hiyo moment wakati anatoka sasa, I say alikutana na chupa za kutosha, akarudi tena.
Ndio. Walikuwa wanataka bao.
I don't know, ilikuwa mechi ilikuwa ishaisha.
Na mashabiki Lakini pia hata huku Messi imetokea, eh?
Mechi ishaisha.
Yeah, nimeona mashabiki Yeah, wamemtupia sana ndio.
Kocha wa Kablia.
Lakini sasa hiyo ilikuwa ni issue ya timu kwa timu.
Ah, hiyo sio haituhusu.
Hiyo.
Hiyo ya Tanzania haituhusu.
Too sad, lakini tulishuhudia pia weekend baadhi ya performance ya timu bana. Mamelodi Sundowns si mchezo. Performance ambayo walionyesha kwenye mechi dhidi Ilikuwa game nzuri sana hiyo.
Step up.
Na ilibidi tu wafanye vile kwa sababu kama ndo kundi pekee ambalo timu yoyote ingeweza kwenda hatua ya robo finali, kwa sababu mpaka nani wale FC Lupopo alikuwa na pointi ngapi? 5, sio? Wangeshinda tu wangeweza kwenda. Mamelodi alikuwa na 7 bila shaka.
Nilikuwa nafuatilia statement ya Rulani Mokwena, alikuwa analalamika. Unajua baada ya kupata bao Miguel Cardoso alipita mbele ya Rulani Mokwena, yani sio kwenye, yani kwenye benchi la
Alipita pale.
Yes, Yes, la walikuwa ni no, hiyo
La Raja.
MC Alger,
MC Alger, yes.
MC Alger.
Ndio alipita pale. Sasa akasema, yani unaona amepita Cardoso, not a big deal. Lakini kama ingekuwa mimi ndio nimepass kwenye Mamelodi Sundowns, tena mimi ningefungiwa haraka iwezekanavyo. So anasema inabidi kama haki kutendeka, basi isiwe inabagua upande fulani. Yani kama inatokea basi ni upande wa timu zote hizo. Lakini MC Alger alikuwa
Umemwongelea kwa hisia.
E bwana, yani pamoja na kwamba tunazungumzia hayo,
lakini MC Alger walikuwa weak kwenye ule mchezo. Yani walikuwa dhaifu mno. Kwenye eneo kubwa sana.
Algeria na Tunisia timu zao ngonga ngongere Yes, lakini kilichonistaajabisha hizi timu, tuongee sasa football, Mlanjizi, unapendaga kuangalia kwenye pitch.
Zimedrop kabisa, mpeche mpeche sana.
Timu za Waarabu zimekuwa na watu wa Afrika Magharibi wengi sana wachezaji.
Yeah, kabisa.
Na form zao jamani. Unajua yani sisemi kwa ubaya. Nimeangalia Simba, nimeangalia Yanga, nimeangalia timu zingine za watu weusi zikicheza na Waarabu. Jamani, timu za Kiarabu zimekuwa za kawaida. Yaani timu zina perform, yani kama Yanga aende away ana flow, aje nyumbani ana flow. Unajua Yanga kule Misri alimuuliza maswali Al Ahly.
Of course, of course.
Yani clean kabisa.
Na
Sijui ni nini, ni kwamba zimeimprove timu zetu au wao wamedrop?
Mpaka tuzungumzie hata Azam.
Tuambizane hapa.
Azam mchezo wa mwisho Umeona?
Na Wydad.
Unajua Azam alipata goli ambalo lilionekana si offside si nini, lakini walionyesha, unajua mpaka kufika kwenye ile eneo la mwisho la ushambuliaji, unapiga shuti unaingia mpira kwa Arabu. Zamani ilikuwa haiwezekani, yani unaona ugumu, lakini Azam ameonyesha mchezo mzuri sana.
Wameflow, yes, na
Mimi nizungumzie hicho ambacho mmekiuliza just in case kidogo tu. Yani kwa lugha rahisi tu kwamba binafsi timu zetu pia nazo zimeimprove.
Zimekuwa.
Yani zimeimprove katika muktadha kwanza, angalia hata sajili ambazo timu zetu zinafanya with regard kwamba kuna sajili zinafeli lakini kuna sajili bado zina work out na zinatoa matokeo mazuri. Kwa hiyo kuna sehemu ambapo sisi binafsi tumeimprove sehemu ambayo tunaweza tukatamba kwamba leo hii Yanga anaenda na mchallenge Al Ahly ugenini.
We mpaka Singida tunampa deni Singida.
Yes.
Singida unasema bana Singida ilikuwa hivi kweli, yani tumepiga hatua ambayo hata mataifa mengine tunayatisha.
Kuvuna kwa alama 9 kwa Azam ni ukubwa wa Ibenge au kikosi cha Azam?
Nadhani ni 50-50. Ibenge amechangia kwa kiwango kikubwa, lakini walikuwa na wachezaji pia wazuri ambao wana quality.
Qualities
Mimi nasema Azam, kama mimi narudia siku zote, Azam ukiwachukua wachezaji ukiwaambia nyinyi ni Simba au nyinyi ni Yanga, watakupa quality kwa sababu ya mahitaji ya nchi.
Tuanze taratibu, tusikimbie. Maana tuna hicho kichaka pia. Tunasemaga kwa chukua wachezaji wa Azam ukaweka Simba na Yanga, twende taratibu.
Sawa.
Tusikimbie. Ndio.
Ndio.
Huyu midfielder aliyotokaga Simba wakamfukuza anaitwa nani?
Nani huyu?
Kanuti.
Kanuti.
Yule hamna kitu, tunamuondoa. Sawa? Tukubaliane wote. Yaani alikuwa average kwa Simba. Simba zile za kina Kotei, Jonas Gerard, Kina Haruna Niyonzima, Fabregas Bwalya na yule average.
Lakini Justin Kesi
Tukubaliane pasipo kubaliana, anachukua pointi yako.
nitakujibu.
Justin, subiri kwanza.
Yeah.
Huo mjadala tutaweka Tutaweka hapa.
Tufanye kesho.
Sasa mtu yake jamani.
Tutaweka.
Ila jamani, Aishi Manula jamani, bonge moja la performance ametoa sana kwenye mchezo.
Huo mjadala wote tutaweka hapa kesho nadhani, sivyo?
Kesho.
Yeah.
Sawa, tuiguse Azam kesho.
Tutagusa huko.
Tutagusa hiyo na issue ya transformation.
Kwa haraka haraka tu.
Transformation tena.
Kuna tamko limetolewa. Yes.
Kwa haraka haraka tu tuna ratiba ya mechi hizi ambazo zinapigwa katika siku ya leo. Bad luck pia kwenye game za jana, mojawapo ni ile ya Atletico Madrid, sivyo?
Ah, ndio.
Yes.
Bad luck.
Jana Ya, amechana mkeka.
Ah, bad luck kwa nani? Kwetu sisi wengine maafisa ubashiri, sisi maafisa ubashiri tushanusa, tumeona 2 plus ilitosha.
Rayo
Watajua wenyewe. Bad luck na nani?
Mimi nilichania mkeka wangu hawa watu.
Sisi ya bwana.
Tuchape hizo game. Mimi nafuata script ya
Nakuelewa.
Hebu tuchape hizo games. Kwani mashabiki wa Atletico hawapo?
Mimi hapa niliumia by the way, mimi hapa
Simu yangu ile pale nimebombodoa 93,000 ile pale. Nimeweka 2 plus. Hiyo babu yenu bad luck mimi I don't care.
Mimi najuta.
Tuchape games hizo basi.
Sawa, leo kuna mchezo mmoja jamani, tunaweka jamvi kwa pamoja, sio? Kuna mchezo mmoja pale La Liga, Girona anacheza na Barcelona.
Ya, niliona hiyo fixture na nikasema vipi ikiwa yani kwa sababu Real kashakaa juu tayari, kuna maswali mengi kwa Barcelona, anaenda ugenini na Girona nini anaweza akakakamaa, lakini kwangu mimi ili ni mpe nafasi ya kuweza kupata matokeo magumu Barcelona, na iweka GG 3+, yani watafungana lakini mchezo utavuka magoli 2.5, yani 2-1, 3-1, Girona anapata goli. Yes.
Yeah, na wanavyokutanaga hawa lazima wafungane sana.
Lugano.
Hiyo tuivuke kwa upande wangu. Inanifikirisha.
Sawa.
Barcelona mazima hapo.
Mimi naeka GG hapa.
FC Barcelona anashinda.
Anashinda eh? Sawa.
Yeah, kabisa.
Sawa, mchezo mmoja mwingine pale nchini Italia, Serie A. Cagliari anacheza na Lecce.
Cagliari na Leeds. Cagliari anapata magoli mawili, home 2 plus goals, yani 1.5 goals kwa upande wangu.
Double chance hapo, yoyote ashinde.
Naungana na kesi hapa. No doubt.
GG inatoa.
Sawa, mimi hiyo sibeti nairuka. Nimalizie na mchezo mmoja wa Championship pale England. Coventry City anacheza na Middlesbrough.
No doubt Middlesbrough 2 plus, yeye kama yeye away team 2 plus.
Au wanafungana hao.
Yeah, wanafungana sana.
Double chance.
Au wanafungana.
Kwa 1.5 inatoa.
Double chance hapo.
Ndio.
Ile jana imepigwa game jamani ya Roma na Napoli, mmeiona?
Hatari.
Sana sana sana.
Ogopa.
Nenda narudi, nirudi nitakuuliza, nikikuuliza narudi.
Huo mchezo umechezwa saa ngapi?
Tuko vizuri.
Yeah, tuko vizuri.
Usiku saa 5 nafikiri watu wangekaa kweli kuangalia watu Zanzibar wametoka huko.
Mimi mtu wa mpira bwana.
Sawa, watu wametoka Zanzibar huko.
Ila yule mwanetu apunguze kutema mate. Yule alotoka Manchester yule. Ah, nakwaza yule. Ah, anatema sana mate. Sasa
Nani
Wanatukumbusha-
Nani?
Haaland. Namba 9.
Højlund sijui.
Kama nilio wananikumbusha kama Tevez naye kwa anatema sana.
Tema sana mate. Na niliona alikuwa na meka sana Van Persie.
Mpaka kuna siku moja alimtemea mwenzie mate, alikuwa na kesi.
Tunahitimisha Sports Knockout bana. Kesho tumeahidi hapa mjadala, sivyo?
Yeah.
Simba wana nini? Umesema Simba ni transformation.
Kuna agizo amepewa.
Yeah, sahihi kabisa.
Na nani?
Waziri wa michezo.
Mheshimiwa Paul Makonda.
Jamani, hatuwezi kufanya review ikapostiwa ile tulitoa ushauri kwa mamlaka ziingilie kati jamani. Transformation ya Simba tunayo mjini FM.
Itabidi iwekwe.
Na nikatukanwa mimi. Mamlaka we nani?
Kuna mtu amekuja amecomment anasemaje?
Kaka, hivi Unajua time kaka?
Serikali na mpira wapi na wapi?
Umeona Gentle wale pale.
Sawa. Mame Nobo.
Ah, wanachukua dakika zetu 10, piga 8 hapo.
Sisi tunalinda.
Ushakuwa kubaya.
Sports Knockout tunahitimisha. Gentle wanafuata. Sisi ya Sports niko hapa. Amesikika mzee wa mida hapa Godfrey Nyanto, Godfrey Manjiza chambuzi la system alikuwa hapa. Juma Kamtanda alikuwa hapa, amesikika pia JK, Justin Kesi amesikika hapa pia kwenye Sports Knockout pamoja na Lugano Israel. Bwana Mohamed Nobo ana hatari sana, unamuona.
Mbali mchana kula shushu tu huko.
Mjini FM Ziwani inasikiliza 92.5 Mjini FM Tanga inasikiliza.